Je, unaunga mkono kufungwa kwa wakuu wa madaktari? Ndio kauli yetu hii leo. Tuma arafa yako ukitumia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi kupitia nambari hiyo ya 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNLeo ama @mKapombe. Tukizamia masuala ya ukame, asilimia kubwa ya wanaopitia matatizo na dhiki wakati wa ukame ni akina mama na watoto wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na ukame. Katika kaunti ya Marsabit kuna kijiji ambapo kina mama ndio waathiriwa wakubwa wa ukame huu, wanatafuta maji kwa tabu. Hussein Mohamed anaarifu.
Kata ya Bala mjini Kor, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, wingu la ukame limetanda na kuanikiza kijiji kizima. Kwa karibu unapata taswira nzima. Nyuso za kina mama zimeanika bayana mawazo iliyokaba na kuwabana. Waume wao hawapo. Kijiji hiki ni cha wanawake peke yake. Dhiki ya ukame imekithiri na kuwalazimu waume zao kusafiri katika kaunti jirani ya Isiolo kutafuta malisho na maji ili kunusuru familia zao. Akina mama wakisalia bila mbele wala nyuma.
Makhabnu biche sinna khabna wuxutuman.
Anasema vitu mingi ndio tuko na taabu kwa hii Manyatta. Sana sana
Wakongella woile nenyetinta kijirto mele nehe borre kala yong kijira.
anasema sisi ambaye tunakaa hapa ni wamama peke yake, wazee wote wametoka, wamefuatilia mali na wako mbali. Shida ile tuko naye ni ya maji pamoja na chakula.
Chimbuko la swala zima likiwa ni ukosefu wa maji. Safari ya kutafuta tone la uhai itakuwa kutanabai kuhusu maisha ya Wakenya hawa. Wakishikilia vibuyu vya maji, sio akina mama hata watoto, wote wako kiguu na njia kutafuta maji yaliyokuwa adimu. Ndani ya visima unashuhudia taswira ya aina yake. Bidii na ubidifu wa kina mama hawa unaweka wazi taswira halisi ya dhiki wanaopitia. Maji yanapofika kiasi cha wastani, wa kwanza kupata maji ni mifugo. Kiu walionayo ni dhahiri. Kwa mbali tunampata Mama Adikentu, mama watoto wawili. Fikra zimemtawala akiwaza kuhusu maisha ya wanawe na hali ya ukame katika eneo hili. Ilimchukua takriban saa moja kujaza vibuyu vyake. Tofauti na wenzake, yeye hana punda na ikambidi kujifunga kibwebwe na kubeba vibuyu vyake hadi nyumbani. Ni safari ya kilomita 7 hadi nyumbani, akibeba viwili mgongoni huku akilisukuma moja. Hii ndio maisha yake ya kila siku. Na ili kuelewa dhiki wanaopitia, tulifuatana naye hadi nyumbani. Mtungi mkononi, tuliungana naye kwa kila hatua tuliyopiga katika jangwa hili inakupa dhihirisho ya maisha ambayo wengi wao hupitia. Kati yao kuna mama mjamzito, yeye pia hajasazwa. Amebeba kibuyu chake huku wote wakihimili jua kali. Tunapokaribia nyumbani kwetu ni furaha ya hatima ya safari, lakini kwake ndio mkoko unaalika maua.
Sa'adokal de bari kirre irri chan ribiche waya icha kokol
So ile kamba nakuwa naye ni maji kidogo, so anavuta vuta tu. Wakati ingine hata narudi saa 10 nyumbani kwa sababu ya kuchelewa, kwa sababu maji ni kidogo, anaongoja iingie kwa kisima, so anafika hapa jioni wakati ingine.
Majirani zake wakionekana kutabasamu kwa maji kufika. Mama huyu kwa mfano ni mjamzito na ana mtoto mchanga. Hii sio sturungi wala dawa, hii ndio rangi ya maji wanaokunywa.
chan malimi mitoro kolo la nyakhuma khabo ila nab'a.
Nasema kwa sababu ya shida ya maji, mara mingi hatuwezi pika chakula ya mchana, kwa sababu unakuta maji ni shida kupata, na pia hapa hakuna mahali ya kununua chakula, kama hata ungekuwa na nafasi ya kununua. So unakuta mara mingi hatuwezi kula chakula mara tatu, ni ya jioni tu.
Lakini asubuhi ni ile tu kama utaweza pata ama unaweza kosa.
Kwa wengi ni riwaya au tamthilia katika vitabu au televisheni, lakini kwa familia ya Adikentu na wanaoishi katika eneo hili la Balaa au lokesheni ya Balaa, wanasema kuwa wao ni mustakabali wao wanatafuta, mustakabali ambao kwa sasa unaonekana kutokuwa na mwamko mpya. Wao hutembea kila siku takriban kilomita 9 kutafuta maji, safari ya kukata kiu. Swali kuu wanasema ni je, serikali bado itaweza kukata kiu yao au wataendelea kufa kwa kiu? Huku serikali ikiutaja ukame kama janga la taifa, kwa wakazi wa eneo hili ni jinamizi ambalo hawajui mwanzo wala mwisho wake. Hussein Mohamed, KTN Leo, kijiji cha Balaa, Marsabit.